Tumsifu Yesu Kristo. Jioni hii tumekuwa na ibada ya masifu kwa ajili ya maaskofu wetu wateule wawili, Askofu mteule Henry Mchamungu na Askofu mteule Stefano Musomba ambaye ni mwanashirika la mapadre Augustinian. Masifu haya ya jioni yanasindikiza tukio ambalo ni la lazima. Kesho tutakaposikia vizuri ile barua yao ya uteuzi ambayo itasomwa hadharani hapo kesho kutoka kwa Baba Mtakatifu, inawapa baadhi ya maelekezo. Kwa kawaida askofu anapaswa kupewa daraja takatifu akiwa katika kiti cha Mtume Petro kule Roma. Lakini kwa ruhusa yake Baba Mtakatifu anapomteua askofu anaweza kutoa idhini kwamba yeye apewe daraja ya uaskofu nje ya jiji la Roma. Maana yake sehemu yoyote ulimwenguni nje ya jiji la Roma. Hili ni la kwanza kubwa. Na la pili ambalo linafuatana na hilo, anaagizwa kwamba kabla ya kupata daraja ya uaskofu akiri imani na vile vile aweze kuweka viapo vya utii kwa Baba Mtakatifu na kwa daraja anayoipokea. Kumbe tukio lililofanyika jioni hii ni kutekeleza takwa hilo ambalo nimelitaja kama la pili, kwamba hawa ndugu zetu walipaswa kukiri imani na kuweka kiapo hicho cha utii. Ili kuyatekeleza hayo, basi liturujia hii inapambwa na kuingizwa katika ibada hii ambayo ni ya lazima, ibada ya masifu au sala za nyakati. Kumbe ndani ya sala hizo za nyakati wao wanapewa nafasi ya kutekeleza hilo ambalo ni la lazima ili waweze kupewa daraja ya uaskofu. Kwa hiyo lililofanyika kubwa jioni hii ni kwamba kuwapa nafasi hawa waweze kukiri imani na kuweka kiapo cha utii kwa Baba Mtakatifu, kwa uaskofu wenyewe na kwa kazi yenyewe ambayo iko mbele yao. Na hayo yote tumeyasikia wakati wa kiapo hicho cha utii. Kwa namna ya pekee, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na mimi mwenyewe napenda basi, baada ya kuwa tumemaliza ibada hii, kuwatakia kila laheri. Ukweli ni kwamba tumeingia katika mkesha ambao sasa ndugu zetu hawa wanaingia katika safari kuelekea hapo kesho kupokea daraja hiyo takatifu. Kumbe kwao ni usiku mtakatifu ambao watalala wanatafakari hiyo imani yao kubwa ambayo wameahidi hadharani kuilinda na kuiishi, lakini vile vile kupokea daraja hiyo wakiwa na utii kwa yule ambao amewaona wanafaa na akawapa nafasi ya kutumikia daraja hiyo kama maaskofu. Tumia nafasi hii tu ndugu zangu kuwatakia heri na baraka maaskofu hao wateule ambao kesho Mungu akipenda watapokea daraja takatifu. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu kwanza katika tafakari yao ya mkesha wa usiku huu, lakini na ibada ya hapo kesho ambapo wao sasa wataingizwa rasmi katika urika ambao ni urithi wa mitume na kuanza safari ya utumishi wao katika kanisa. Kumbe tuungane nao, tuungane na kanisa zima, tuungane na furaha iliyopo kati ya maaskofu. Kundi la watumishi katika ngazi ya uaskofu linaongezeka, na hii ni faraja kubwa kwa kondoo wa Bwana ambao wanawekwa sasa chini ya uchungaji wa hawa ndugu zetu ambao wameapa leo kwamba watawapa upendo wa kipekee, upendo wao sasa ambao ni upendo wa Kristo wanaugeuza kwa kundi ambalo watakabidhiwa. La kwanza tumesikia ni kwa kuelekea mapadri na mashemasi, upendo wa kipekee, lakini watawa wa kike na kiume na kundi zima. Kumbe wao wanajitoa sasa upendo wao, na Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia hakuna upendo mkubwa kuliko wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hili ndilo watakalotekeleza katika maisha yao yote kama maaskofu. Asanteni, Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.